Hakika lugha nyepesi ambayo kwa sasa unaweza ukazungumza na wanasimba ukakuelewa vizuri ni kusema kwamba bosi amerejea, lakini lugha hiyo hiyo inaendana na maboresho makubwa ambayo bosi ameahidi ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Bila shida wala shaka yoyote, Simba inakwenda kuwa timu tishio, inarejesha yale makali yake ambayo alikuwa nayo misimu minne mtawalia katika mashindano kadha wa kadha, yakiwemo mashindano ya Kafu na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Bosi amekubali kutia mzigo na kufanya maboresho makubwa. Tutakwenda kusikiliza mengi na mazuri kutoka kwake hapa Godlisten MURO, chambuzi la Kafu, chambuzi la World Cup, lakini pia chambuzi la NBC Premier League. Je, maeneo yapi ambayo bosi anakwenda kuanza nayo? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uendelee pia kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Chambuzi la Kafu Godlisten MURO, chambuzi la World Cup, chambuzi la NBC Premier League, chambuzi la CRDB Bank. Kwa nini nimekuhusisha kote huko unafahamu?
Federation.
Ni miongoni mwa makombe ambayo yalipita na wewe ukiwa mchambuzi ukihudumu sako kwa bako kwenye mechi kadha wa kadha, World Cup, CAF Champions League, Federation, kuna AFCON, kuna NBC Premier League, lakini pia kuna Europe, si ndio?
AFCON, Euro.
Na mashindano yote hayo bana, na ndio maana napokuita ama kukualika studio huwa sina shida wala shaka kwa maana ulipita kwenye mashindano makubwa mno, experience yako, uzoefu wako bila shida wala shaka hata watazamaji wanafahamu ni miongoni mwa vitu ambavyo viko juu mno.
Na kama ilivyokuwa maua hayo umenimwagia nikiwa bado hai, na wewe ndio yule master wa zile show kubwa, interview nzito dhidi ya machambuzi hayo unayoyajua wewe.
Ndio.
Maana wachambuzi wote nguli washapita kwenye chekecho na panga lako lile la interview na wamefuzu, ila hujawahi kutoa maksi zako.
Ah.
So tuko pamoja bwana Sisco Zanet.
Ndio.
Naam.
Bana, bosi amerejea, ndio kauli ambayo wanasimba wanataka kuisikia kwenye hizi nyakati, lakini pia watu wanataka pia kusikia kama bosi amerejea. Wewe kama mchambuzi umeitazama Simba vizuri na umeichambua pia studio pale za Azam kwenye mashindano ambayo Simba walishiriki kadha wa kadha.
Naam.
Wanataka kusikia sasa bosi aanzie wapi, aishie wapi, maana fedha sio shida zao, na bosi amelithibitisha hilo kwamba yeye shida ya fedha sio shida zake, lengo ni kuitengeneza Simba bora, Simba mpya zaidi. Godlisten MURO, karibu.
Asante sana Sisco. Ni mjadala ambao unahitaji kuwa na kiwango cha juu sana cha kufikiri, hasa katika nyakati ambazo timu imepita katika misimu mitatu bila kuwa na kikombe chochote.
Very sure. Ndio.
Hiyo inaweza kuwa ni namba moja, ikavumilika, watu wakaweza kustahimili, kwa sababu walishawahi kukaa karibia miaka mitano kama unakumbuka, tangu 2012 ile mpaka wanakuja kupata tena zile nyakati zao bora za vikombe msimu wa 17, 18, 19.
Ndio.
Nafikiri unaweza kuona ilikuwa ni muda mrefu kiasi gani yanavumilika, lakini zaidi sana ni kile ambacho kinatokea kwa majirani zao, kwa maana Young Africans.
Yes. Okay. Ndio Muro. Okay.
Ukiwatazama katika mafanikio yao ya miaka hii mitatu ya hivi karibuni, na ni kama vile ndo kwanza bado wanaanza kuongeza misumari katika kenchi lile la kushikilia bati, ni kama unaona wana misimu mitatu minne tena ya kuendelea kuwauliza maswali.
Ndio. Yeah.
Sasa hamtaweza kuendelea kuuliza maswali magumu na majibu mnakosa. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, ukiachana na habari ya kuvumilia inaweza kuwa jambo moja. Namba mbili ni unavumilia katika nyakati ambazo unakwenda msimu ujao hautakuwa kwenye mashindano yako pendwa unayoyapenda, kwa maana CAF Champions League.
Okay. CAF Champions League ndio.
Timu haiendi kucheza Champions League, inakwenda kwenye michuano ya shirikisho. Unataka kutengeneza taswira gani ya kurudisha mioyo ya mashabiki ambao wanakusapoti uwanjani, wanakusapoti kwenye television, wanakusapoti kwenye manunuzi ya vitu mbalimbali kama jezi na kadhalika. Kwa ni eneo ambalo linahitaji nguvu kubwa sana ya uwekezaji, nguvu kubwa sana ya kimaamuzi, nguvu kubwa sana ya kifikra ambayo itatakiwa ikawarudishe katika ramani yao.
Very sure.
Sasa umetambulisha hapa mwanzo kwamba bosi amerejea, mateso sasa basi, kwa maana ya wanasimba, kauli wanaopaswa kuipokea.
Amerejea. Bas.
Na Ahmed Ally jana wakati Simba wanacheza na Geita, Simba Queens wale timu yao ya wasichana, alizungumza kwamba kwa sasa wanaelekea sasa kwenye chekecho.
Ndio.
Nani atapenya kwenye chekecho aondoke, nani atabaki kwenye chekecho abakie ndani ya kikosi.
Ndio.
Hiyo ni eneo ambalo nguvu kubwa ukiitazama probably itakuwa inatoka nyuma. Na nyuma kwenyewe maana yake utakuwa unaongelea kwenye uongozi. Na kwenye uongozi maana yake utakuwa unamgusa moja kwa moja Mo.
Yes.
Kwa sababu bila shaka ni ukweli usiopingika. Probably ukigusa eneo la usajili kwa Simba, namba moja utamtazama mwekezaji wao mkuu kwa maana ya Mo.
Yeah. Ndio.
Japo bado inafahamika kwamba mchakato wao wa kimabadiliko haujafikia 100%, lakini lazima maisha yaendelee.
Haujafikia 100%, very sure.
Juzi nilikuuliza swali hivi, ikitokea kweli mchakato bado hujakamilika, ikitokea fedha hazijawekwa kwa ajili ya usajili, Simba haitaingiza timu msimu ujao, haitakwenda kucheza shirikisho, Simba haitaingiza kwenye mashindano ya ndani.
Yes. Lazima ingize. Lazima icheze. Lazima ingize.
Kwa nini? Kwa sababu wanahesabika ni miongoni mwa timu ambazo hawajashuka daraja, hawajajitoa kwenye mashindano ya Afrika, hawajajitoa kwenye mashindano ya ndani. Kwa hiyo lazima timu iende.
Yes.
Whether mtapeleka under 20, mtapeleka senior team, lakini lazima itashiriki.
Ndio.
Kwa ili ishiriki, lazima tuzungumze uwezekano wa baadhi ya maeneo ya kufanyiwa marekebisho.
Okay. Yes.
Sasa kama ni kweli anarudi kwa nguvu zile ambazo aliwekeza, Simba ikapata mafanikio kwa misimu minne mfululizo. Champions League hizo robo finali imeshakwenda mpaka imekuwa ni desturi yao sasa.
Yes.
Ubingwa mara 4 wa ndani, sijui FA zilikuwa 2 back to back, ngao ya jamii na kadhalika. Kweli fedha inakwenda kuwekezwa.
Yeah.
Kweli kuna fungu fulani la kwenda kuwekwa sehemu kwa ajili ya kufanya maboresho ya kikosi.
Ndio.
Sasa maeneo gani unahisi? Kwa sababu sisi Data Sports lazima tuanze kuanticipate. Kuanticipate ni kama kuotea kitakachotokea kwenye ng'ambo ya pili, si tukiwa kwenye ng'ambo ya kwanza, kwamba maeneo gani yanaweza kwenda kuguswa.
Yes.
Kwa sababu tukigusa kwenye eneo la usajili, mara nyingi sana watu wanawaza ni wachezaji tu wanaoshushwa.
Yes.
Usajili hauzungumzi wachezaji tu. Usajili unazungumza mpaka kwenye eneo la benchi la ufundi.
Yeah.
Benchi la ufundi laundwa na vitengo vingi: kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha magolikipa, daktari, physiotherapist, mtaalamu wa kuchua misuli, unakwenda kwenye fitness coach, kocha wa viungo, hiyo video analyst, sijui performance analyst, wale wote wanaingizwa kwenye benchi la ufundi, mpaka kit manager anaingizwa kwenye benchi la ufundi.
Ndio. Video analysis. Yeah. Okay. Ndio.
Lakini usajili unakwenda mbali. Usajili huo huo kabla ya timu kwenda uwanjani unamwangalia CEO nani? Kwa sasa CEO wao ni nani? Bwana Kajula, Imani Kajula bado yupo.
Bwana Kajula, Imani Kajula, yes.
Japo tetesi zinamgusa Barbara Gonzalez kutaka kurejea kwenye kikosi, sivyo?
Ndio, yes.
Hayo wanayajua wao na uongozi wao, sivyo?
Yeah.
Benchi la ufundi sasa liko chini ya interim coach, liko chini ya kocha wa muda Mgunda ambaye ni mwajiriwa wa Simba.
Ndio.
Kuna wakati anapewa timu za wanawake, kuna wakati anapewa timu za vijana azisimamie, lakini wakati excellent, wakati jahazi likisheki huwa anaambia bwana, nahodha fulani hapa ameondoka, hem, njoo shikilia usukani hii jahazi lifike salama.
Za vijana, na huku mambo yakiwa magumu juu, anarejeshwa yeye. Yeah.
Umeona ameipokea timu nafikiri takriban mechi 7, kauaua alivyoweza, kakusanya mipointi yake kibao alivyoweza, amesare tu na Namungo kama unakumbuka na Kagera basi, lakini kwingine kote ameshinda michezo yake iliyokuwa nayo.
Yeah.
Sasa hutakuwa na uhakika 100% tunaenda kumchambua Mgunda kama kocha mkuu wa Simba msimu ujao.
Yeah.
Hatuna uhakika huo, kwa sababu wao ukiangalia bado kuna tetesi za baadhi ya makocha wakiwemo kina Steve Komphela, kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns.
Yes. Makocha kuhusishwa. Yeah.
Lakini eneo namba moja tutapaswa kujua wanamleta nani kulisimamia benchi la ufundi kama kocha mkuu ambaye atakwenda kuongoza falsafa nzima ya Simba, kurejesha makali ya Simba kwa aina yoyote ya wachezaji atakao wakuta.
Ndio. Okay. Ndio.
Sio kocha ukute tu best players, kwa aina yoyote ya wachezaji atakao wakuta.
Utakaowakuta.
Kwa namba moja lazima utagusa kwenye eneo la coaching, hasa benchi la ufundi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu yes, Mgunda kama ni interim coach, Matola alikuwa pale. Una uhakika gani akija kocha mpya Matola na Mgunda wataendelea kusalia kwenye benchi? Huna uhakika 100%.
Yeah.
Una uhakika gani kwamba fitness coach, yule coach wa viungo, ataendelea kusalia pale? Una uhakika gani kama Dani Cadena, kocha wa magolikipa, ataendelea kusalia pale? Kwa hilo ni namba moja lazima tuanze nalo. Piga ua garagaza. Eneo la pili nalitoa hapo hapo ndani ya benchi la ufundi.
Yes.
Namgusa mtaalamu wa mazoezi ya utimamu wa kimwili, fitness coach, physical fitness coach.
Okay.
Young Africans amesumbua misimu hii si kwa sababu wamewekeza tu fedha nyingi, makocha wazuri, wachezaji wazuri kina Pacome, kina Maxi, wamewekeza sana kwenye idara ya viungo.
Ametoka Helmi Gueldich, amekuja Taibi Lagruni.
Yeah.
Timu unaona ina sprint, timu ina fiziki, timu ina bato, timu inaweza sustain muda mrefu ndani ya kiwanja. Kwa sababu hiyo, kwa nani anayekuja kukaa kwenye kile kitengo ama aliyopo anaboresha nini? Tumeona Simba ina struggle sana kwenye eneo la fitness, mechi nyingi tu za ligi kuu. Yani huna hata haja ya kutaja mifano. Kuna mechi unaona kabisa timu inapoteza rhythm, inapoteza nishati, nguvu inakimbia.
Ndio.
Kwa huyo ni mtu ambaye kwangu mimi natamani kuona yale aliyoyafanya marehemu Adel Zrane ambaye amefariki juzi kati hapa, alikuwa na klabu ya APR ya Rwanda, yule Mtunisia.
Ya Rwanda, yes.
Nafikiri aliwahi kufanya kitu fulani bora sana, lakini baada ya yeye hakuwahi kupatikana tena mtu ambaye anaweza kukimbizana na hii fiziki, fitness aliyokuwa nayo Azam, walikuwa nao Young Africans. Na ukikosa eneo hilo, kwa sababu football wanasema is a physical game, ni mchezo ambao unahusisha viungo, kwa hiyo lazima viwe na utimamu, sivyo?
Yeah.
That's number one.
Okay.
Lakini namba mbili ndio hiyo fitness. Namba tatu ndio utakuja sasa kwenye eneo la wale ambao ndo wanavaa jezi kubeba nembo ya club, kubeba matumaini ya wachezaji, kubeba matumaini ya viongozi, kubeba matumaini ya wapenzi, kubeba matumaini ya bendera ile inatakiwa kwenda kwa umbali kiasi gani, mwenge wao wa uhuru wanaotembeza kwenye vijiji vingapi na ukavuka salama.
Okay. Ndio. Okay.
Hawa ndio eneo mama. Sababu sisi kwa haraka haraka tu ukiambiwa Madrid si utamwaza labda Florentino Perez, si ndio?
Perez, yes.
Utamwaza Roberto Carlos ambao ndo sasa hivi ndo mkuu wa kitengo cha biashara na masoko, sio kwa pale Madrid.
Yeah.
Lakini haraka haraka ukitajwa Madrid wanakuja wachezaji. Yaani hiyo ni piga huu, atakuja Vinicius, Jude Bellingham, sijui Tchouameni, sijui Camavinga na kadhalika. Lakini Simba Sports pia utamtaja makocha sawa, utamtaja Mo sawa, ila kuna wale 11 ambao ndo wanapaswa kuenda kutekeleza kile ambacho kimebebwa kwenye mpango kazi wa vitabu vyao vya msimu husika.
Ndio. Ndio.
Hapa ndo eneo la wachezaji.
Okay.
Nafikiri eneo la goalkeeping, Simba bado wana watu wengi sana kwenye eneo hilo. Wana watu wengi, ni issue ya imani kwao. Ali Salem amedaka mechi ya Zambia akiwa na kikosi cha Stars katika performance nzuri, hana game time ya kutosha.
Yeah. Ndio.
Unamuelewa mwalimu Mgunda na mwenzake aliyepita Benchikha kwa sababu ya performance ya Ayubu, uzoefu wa Ayubu, height yake na kila kitu ambacho Ayubu amekuwa nacho kama attribute, kama zile sifa, ilikuwa ni vigumu sana kumuona Ali Salim akipangwa mara kwa mara.
Ndio. Okay.
Hussein Abeli pia alipewa mechi za mwishoni kadhaa, ni one of the best. Manula hatujajua ripoti ya madaktari inasema nini.
Yeah.
Eneo la goalkeeping sidhani kama Simba anapaswa kwenda sokoni, nikwambie ukweli binafsi.
Okay.
Ana watu wengi ambao ni wa kuwa convert kutoka useless, kutoka hana matumizi sana, kwenda kwenye useful, kwenda kwenye kuwa na matumizi mazuri ndani ya kikosi.
Ndio. Ndio.
Kuna maeneo ambayo yana tetesi za wachezaji kuondoka na kuna maeneo ambayo yana wachezaji wanapaswa kuja.
Yes.
Kwa maana eneo lalozungumza wachezaji ambao wanahusishwa kuachana na timu ni miongoni mwao ni eneo la center back, sio? Eneo la center back ya Simba, walinzi wa kati, Shefondo sijapata kusikia popote kuhusiana na tetesi yake. Hata nikizungumza na viongozi wa Simba baadhi wasema bado ana muda mrefu. Lakini Enoki Inonga Baka, unakumbuka dili yake na FAR Rabat, kwa maana FAR Rabat, Forces Armées Royale ile ambayo anaikoach Nabi. Unakumbuka alianza kuhusishwa nayo tangu michuano ya AFCON akiwa yeye na Chancel Mbemba wanadabo kwenye national team ya Congo ambao walikuwa washindi wanne wakipoteza kwenye mshindi wa tatu dhidi ya South Africa wakati wa AFCON kule Ivory Coast.
Ndio. Yes.
Inonga alishahusishwa na vilabu vingi wakiwemo FAR Rabat, na miongoni mwa vilabu hivyo kocha anayekikochi klabu cha FAR Rabat alishakochi klabu ya Tanzania Young Africans, anafahamu utamaduni wa wachezaji hawa.
Ndio. Okay.
Inonga yule ni anaweza kuzungumza Kifaransa, Morocco the same, Nabi the same. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kuona ukaconnect doti nyingi nyingi, hata akiondoka unasema ilikuwa halina namna, ilikuwa hakuna budi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kama eneo hilo, kwa sababu utabakia sana sana na Kennedy, utabakia na Shefondo, utabakia na Hussein Kazi.
Shefondo Malone, Hussein Kaz.
Kwa vyovyote kama Inonga anahusishwa kwa vyovyote, na wao wakasema mioyo meupe tunauza, kwa sababu inavyosemekana bado ana mkataba wa miaka 2 na Simba. Kwa vyovyote maana yake timu inayomtaka itatakiwa ije inunue, kwa sababu mkataba haujaisha.
Ijapokuwa mchezaji pia alikanusha, alisema yeye hana mkataba na Simba.
Vyovyote ni unajua ndo saga. Tunaitaga saga. Saga ni zile story ambazo wakati mwingine ndo zinaleta chachu na changamoto na yani ndo sakata, kwa Kiswahili tunasema sakata lake, yani ndo sakata lenyewe, kwa maana lakuwa lina pande mbili ambao sisi kwa kama mwanahabari unafahamu lazima ubalance story upate kwa Inonga, lakini inaposemekana kwa viongozi wa Simba bado ana mkataba na Simba, whatever awe ana mkataba hana, lakini kwa vyovyote akihusishwa kuondoka itakuwa ngumu kumbakisha kama watu watafika kwenye makubaliano ya pande zote mbili.
Okay. Yes. Very sure. Yeah, na upate pia kwa wekundu wenyewe. Yeah. Na uhana. Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo ni eneo namba moja la Simba kwenda kulitazama, kwa sababu msimu huu ukiwatazama Simba ameruhusu mabao 25, msimu wa nyuma yake aliruhusu mabao 17. Unaweza ukaimagine hapo, miongoni mwa vitu vilivyowafanya hata wao kutoweza kumaliza kwenye nafasi hiyo ni pamoja na makosa mengi ambayo yalikuwa yanafanyika katika eneo lile.
Yeah.
Japo makosa huwa yanakuwa ni ya kitimu, lakini wewe kama department yako ni ya ulinzi unapaswa kuwajibika kwa namna moja ama nyingine.
Yes.
Simba Sports nafikiri kwenye eneo la fullbacks mpaka sasa hivi huwa najiuliza, yes, unaweza ukawa na Duchu na Israeli ambao kiasili ni fullbacks wa kulia ambao mara nyingi hao wanampa backup Shomari Kapombe, wanapishana kwenye namba hiyo.
Yeah. Ndio.
Huna fullback wa kushoto mwingine asilia ambaye atampa chachu Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala.
Ndio.
Young Africans wakati wana Lomalisa walikuwa na Kibabage, kuna wakati walikuwa na David Bryson, huku wakati wana Yao Kouassi wana kijana wako Morogoro Kibwana Shomari na kadhalika.
Yeah.
Lakini kwa Simba ukiangalia nani ni natural left back, nani ni fullback wa kushoto asilia anayempa challenge Mohamed Hussein Zimbwe, nani?
Okay. Mohamed Hussein Zibo, yes.
Probably utanipa jibu hakuna. Ameondoka Gadieli, alienda Singida, katoka Singida yuko ligi kuu ya Afrika Kusini PSL na klabu yake ya Cape Town Spurs, na anafanya vizuri chini ya kocha Erne Middendorp ambaye alishaikochi Singida na yeye akiwa mchezaji pale.
Ndio.
Kwa hiyo huna tena mtu anayempa challenge Shabalala, na unamuona ameshakimbia kilomita nyingi, kama ni gari mileage inasoma ni ndefu sana, bado anaonekana anadai, lakini anahitaji challenge, anahitaji changamoto. Maana kuna muda anaweza akacheza game nyingi akastuck, ukashangaa game 3 4 hakupi performance ile ile.
Yeah.
Hilo ni eneo pia lingine ambalo mimi kama ningekuwa kwenye eneo la kuichambua ripoti ya walimu baada ya msimu kuisha, ningeweza nikaongezea kitu kwenye eneo hilo. Eneo la kiungo nafikiri kwa Simba Sports ndio eneo kubwa sana la kufanyia marekebisho.
Marekebisho, okay.
Unakuwa na umati wa viungo wa kigeni, Babacar Sarr, una Kanuti wa ndani hapo chini, maana yake tunaongea kiungo wa chini.
Yes. Yeah.
Kiungo wa chini una Kanuti, una Babacar Sarr, una Fabrice Luamba Ngoma. Wa ndani uliokuwa naye ni Mzamiru Yassin peke yake, sio?
Una Mzamiru Yassin, yes.
Hawa viungo watatu wa mataifa ya kigeni, una Mkongomani Ngoma, una Kanuti Mali, una Babacar Sarr wapi?
Yeah.
Burkina Faso. Nafikiri Burkina Faso. Hawa unakuwa nao kwenye eneo lako la kiungo, alafu tija yao unaokwenda kuipata kwao ni tija fulani ambayo ukitazama faida yao ndogo sana, hawapishani katika eneo kubwa, sio?
Yes.
At least utasema Kanuti tayari ishatumika Simba kwa muda mrefu, walau faida yake ilishaonekana kwa muda.
Okay. Ndio.
Lakini una Babacar Sarr labda na Ngoma, unaweza ukachagua nani na mdrop, lakini huwezi ukamdrop kirahisi sababu kuna taratibu za kimkataba ambazo mliingia nazo.
Yes.
Kwa nini usiende ukawekeze kupata kiungo ambaye atakuja kukufaidisha wa kigeni, wabaki labda hata wawili tu, lakini ambao watakuwa na faida ya moja kwa moja kwenye kikosi.
Ni kweli.
Japo wanahusishwa pia viungo wa ndani kama kina Yusuf Kagoma kwenye eneo hilo hilo, ambao ni eneo nyeti sana kwenye timu.
Ndio. Sawa.
Na eneo lile hatumaanishi kwenye mfumo wa sasa ni kukaba tu. Unajua sometimes watu wanakariri, lazima atafute kiungo mkabaji, kiungo mkabaji. Ukiangalia Aucho, Tadeo Lwanga, hawa kina Kotei. Of course Kotei alikuwa ni mkabaji asilia.
Ndio.
Lwanga alikuwa anajua kulinda sana position. Aucho, kina Mkude hawa ni best sana kwenye kulinda zile position. Wakati mwingine unatafuta tu kiungo ambaye ni holding mzuri. Timu itakuwa na ahueni wakati haina mpira, timu itakuwa na ahueni ikiwa na mpira inapoanzia chini. Kwa ile eneo binafsi mimi ningeshauri unakuwa na viungo watatu wa kigeni.
Yes.
Why unaenda na viungo wengi hao wakati unaweza ukawapata wawili ambao wakakupa utimamu wa 100% na mmoja ambao ukamuongeza walau akawa ni box to box, anaweza akacheza chini akacheza juu. Kanuti anaweza kufanya hilo swala.
Ndio. Yes.
Babacar Sarr anabakia na Ngoma. Chaguo moja, nani unamdrop? Ni muingize mtu basi ambaye anaweza akawa na ubora kwenye eneo hilo.
Okay.
Kiungo wa juu pia ni eneo ambalo la kulitazama sana. Ni eneo ambalo Saido Ntibazonkiza amecheza sana.
Namba zake zinaweza kawa zinambeba na zinambeba kweli.
Yeah.
Ukimweka kwenye makaratasi na kuzitazama namba za amemaliza na mabao 11 msimu huu.
Ndio.
Msimu uliopita alimaliza na mabao 17 na assist 12. Alihusika kwa mabao 29. Msimu huu tayari ameshapiga bao 11. Unaongelea karibia bao 40 ndani ya misimu miwili. Hivi wewe mtu ukiletewa mezani unamkata vipi?
Hapana.
Kwamba sisi anafanya kazi kuanzia saa 1 mpaka saa 1 usiku.
Mpaka saa 1 usiku.
Alafu da bwana tumuondoe kwa sababu ufanisi wake ABC. Kuna wakati inakuwa ngumu. Lakini unaangalia kuna mambo mengi sana uwanjani zaidi ya hizo namba.
Ni kweli.
Mimi huwa nauliza, anaweza kawa amehusika hivyo, ila timu ikawa pia imekosa kikubwa ambacho kingeweza kupatikana zaidi ya hicho.
Ni kweli.
Kwa kama Saido Ntibazonkiza, kama ni mimi naweza nikasema kuna maamuzi wameamua kuyafanya, anaweza akawa right. Wakimbakisha it's over, fresh. Wakiachana naye pia hana anachopoteza, amemaliza kwenye eneo lake kwa kiasi kikubwa katika kuprove kile alichokuwa nacho, japo ndio hivyo wanamuita babu, lakini ameprove kwa kiasi kikubwa.
Ni kweli. Yes. Ndio.
Lakini Simba inahitaji miguu mipya, miguu ambayo bado ina afya, miguu ambayo bado haijakimbia sana. Wazungu wanasema fresh legs.
Yeah.
Nilisikia walihusishwa wakati fulani na Maruf Shakei, sivyo?
Yeah.
Ndo wanahusishwa kuna wakati na hawa kina Elie Mpanzu, maanake ni damu changa, kwa sababu eneo lile ndo alikuwa akicheza sana Chama na wakati fulani akicheza zaidi Bwalya.
Yes.
Linahitaji zaidi ubunifu na ufundi kuliko wewe, kwa sababu Saido utakutaja hizi namba ni yeye amefunga.
Yeah.
Vipi zile anazotengeneza kwa ajili ya wenzake?
Ndio.
Vipi zile anazozitengeneza kwa ajili ya timu? Kwa hiyo ni eneo ambao eneo la nyuma ya mshambuliaji pale kwenye attacking midfield, kwa maana ya kiungo mshambuliaji, binafsi nalitazama kama eneo ambalo linahitaji tiba kubwa.
Ndio.
Ni kama waamue wanaleta wings wapya kwenye kikosi wakisaidiana na wings hao wa nyumbani ambao wamekuwa wanapambana kwenye msimu, kwa maana hawa kina Ladaki Chasambi, Edwin Balua, hawa kina Kibu, kama vile mambo yao yanaenda vizuri, lakini uwe na namba 10 basi ambaye unaamini katika pasi mbili tatu walau mojawapo inazaa bao kwa timu.
Yes. Chasambi kina Balua, yeah. Ndio.
Unaamini kwenye movement zake mbili tatu kuna movement moja inawarudisha wapinzani kuanzisha mpira katikati.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hilo ni eneo ambao kwangu mimi lilikuwa the best. Pao Job, unaona Mangungu amemzungumza, mkataba wake ni mrefu, kuuvunja wao wanasema inaweza ikawa cost kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
No problem. Inaweza ikawa mashindano ni mengi, timu ina mapinduzi, ina michuano ya ndani, mara FA na kadhalika.
Ndio.
Kuwa na kikosi kipana inawezekana, lakini wana Simba wao watakwambia da bwana Jobe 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 Jobe. Kwa Blani nafikiri ameprove mabao 6 aliyofunga so far kwa nusu ya msimu aliyoingia, tena sio nusu ya msimu. Unaweza kukuta ni kuanzia mwezi wa pili tu kuja mpaka mwezi wa 5 6. Ikawa miezi minne tu. Ameprove kwa kiwango chake kwenye eneo la kudaiwa namba za mabao kama striker. Kwangu mimi naweza nikasema miongoni mwa wachezaji ambaye sina shaka na wala sitashtuka nikiona amebakizwa ni Fred Michel kwa Blani.
Okay.
Lakini kuna eneo ambalo inabidi waongeze nguvu, hasa eneo hilo la striking. Ulishaachana Baleke na Phiri ukastruggle.
Yes.
Miongoni mwa vitu vimewafanya Simba wamalize kwenye nafasi ya tatu ni goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, ndio kitu ambacho kimewafanya washindwe kuwa kwenye nafasi ya pili.
Yeah. Ndio.
Maana unaidai safu yao ya ushambuliaji.
Ya ushambuliaji.
Kwa sisi kwa mimi nikiangalia kwenye maeneo mengi ya kiwanja, mtu anaweza kusema sasa hapa mbona umeongelea kikosi kizima? Hapana. Mara nyingi hapo tumeangalia fullback ya kushoto, tumegusa kwenye center backs, tumegusa goalkeeper, tujagusa kabisa.
Yeah.
Tumegusa kwenye eneo la kiungo, holding ambaye ataleta tija na faida ya moja kwa moja na sio kurundika wageni wengi kwenye eneo hilo.
La kiungo ndio. Very sure. Yes.
Tukagusa eneo la namba 10 na eneo la striker. Ni maeneo matano tu ambayo kwangu mimi naona ni nyeti ya kuanza kukiboresha kikosi chao, kwa sababu hata wakati wanatoka kwenye nyakati zao ngumu za wakati ule, Yanga akiwa bora sana na Azamu akiwa bora sana, bado maeneo nyeti yaliyokuja kuwasababisha wafike hapa walipo ndio haya tuliyoyagusa.
Yes. Ndio.
Kwenye center backs waliingia kina Joshua Onyango, akina Nyoni, akina Pascal Sheljiwawa. Eneo la kiungo ndo lilikuja na akina Kotei, ndo walikuja akina Chama, ndo akina Tadeo Lwanga. Simba bora hizo, sio? Maeneo yao ya uboreshaji wa kwenye fullbacks ndo wakati huo kina Shomari pia walitoka Azam kuja Simba kuja kuiongezea nguvu.
Yeah.
Eneo lao la striking ndo akina Meddie Kagere hao, akina Chris Kope Mushimba Mugalu walikuja kwenye maeneo yao.
Ndio.
Kwa hiyo kuna maeneo nyeti ambao wakati mwingine yanaguswa moja kwa moja na yanakuwa na mpango wa moja kwa moja ambao uliwabeba wakati ule.
Ndio.
This time kwa nini msipite kwenye skeleton ile ile ambayo mliiamini na ikawavusha?
Ndio.
Naam.
Bwana ni Godlisten MURO huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana ni maeneo ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waende kuyafanyia kazi ili kutengeneza Simba bora na Simba imara mno. Ikumbukwe misimu mitatu hii mtawalia Yanga ameonekana kuwa juu ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa mateso sasa basi, baada ya Mo boss wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutangaza rasmi kurejea kwenye kikosi hicho na kuongeza nguvu hasa kwenye eneo la usajili, na amesema ya kwamba anakwenda kusajili wachezaji ambao wataleta tija na kuifikisha Simba pale wanapotakiwa kufika. Wakati tunazungumza na Vutwa Shati bwana na Bati Quality ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae zinapatikana na zile bati za aina ya chenga chenga zinapatikana bwana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani mno. Ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Yaani unanunua bati Dar es Salaam alafu unatuambia tukupelekee mkoani kwako bwana, iwe Shinyanga, Moshi, Iringa, Morogoro na kwingineko, bati zinafika kwenye usalama wa hali ya juu, bila kusahau na misumari kama zawadi. Na hii si ya kitoto, waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Naitwa Nicholas John. Godlisten MURO amezungumza mengi na mazuri, umepata kuelewa namna ambavyo Simba wanatakiwa kukiboresha kikosi chao. Nyuma ya kamera yuko Brian James. Kwa heri.